Ni mwendelezo wa stori za kimahakama, ripota kwa nguvu Mikandaba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa hati ya kukamatwa kwa mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kwa kushindwa kufika mahakamani hapo huku akishindwa kutoa taarifa yoyote. Pia mahakama hiyo imepanga kutoa hukumu ya kesi yake ya uchochezi inayomkabili kiongozi huyo Mei 29 mwaka huu baada ya kusikiliza mashahidi 15 wa upande wa mashtaka na mashahidi 8 wa upande wa utetezi. Amri hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kupangiwa tarehe ya hukumu baada ya kesi hiyo kumalizika kwa usikilizwaji. Upande wa mashtaka uliowakilishwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, ambapo upande wa utetezi haukuwa na uwakilishi wowote wakiwemo mawakili wa Zitto wala Zitto mwenyewe, ambapo Zitto anatetewa na wakili Peter Kibatala na Jebra Kambole. Katika nukuu yake, Hakimu Shaidi amesema kuwa hakuna mtu aliyekuja na kusema mshtakiwa yuko wapi. Inatoa hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa. Katika kesi ya msingi, Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi ambapo anadaiwa Oktoba 28 ya mwaka 2018 akiwa katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya ofisi ya chama cha ACT Wazalendo alitoa maneno ya uchochezi yenye kuleta hisia ya hofu na chuki. Katika shtaka jingine inadaiwa Oktoba 28 ya mwaka huo maeneo ya Kijitonyama katika makao makuu ya chama hicho cha ACT Wazalendo alitoa maneno ya uchochezi dhidi ya jeshi la polisi. Kwa story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.